Kashosha kekaya mayo kashosha kekaya baba kashosha kekaya mayo.
Babu yangu bana aliwahi kuniambia utajiri ni uwezo wa kulipambania jambo ambalo lilikuja kwenye maisha yako likakunyima usingizi, lakini ukalipambania mpaka likaisha. Bana, babu aliniambia huo ndo utajiri peke yake. By the way, utajiri sio kujilimbikizia mali wala nini. Utajiri ni kile kitendo cha kupambania jambo mpaka likakaa sawa. Huo ndo utajiri, na kama ushawahi kufanya hivyo kwenye maisha yako, mimi nikupongeze mwanangu.
Kashosha kekaya baba.
Bwana Itemo, Itemo ndio jina langu. Karibu sana kwenye kipindi cha Zina Nyamvulio. Leo tuko na Ntemi Ng'wanakang'wa, wimbo unakwenda kwa jina la Hangwa.
Kashosha kekaya baba.
Hangwa ni jina la mtu na tafasiri ya jina Hangwa ni mtu aliyetabiriwa kuja kufanya mambo makubwa kwenye hii dunia. Ndio tafasiri ya jina Hangwa.
Kashosha kekaya baba.
Sasa tukamsikilize Hangwa kwenye hii nyimbo alifanya nini? Twende tukamsikilize Ntemi wa Mabala.
Hangwa ulijimilwa nzila.
Ntemi wa Mabala ameanza kwa kusema, Hangwa unapotea njia.
Ukubanungeja panga bazunayo kulo sabo ja ng'wa sing'we.
Umefikia hatua ya kuwashikia mapanga wadogo zako kwa sababu ya mali za baba yenu. Umepotea njia Hangwa, anasema Ntemi wa Mabala.
Ojimilagwa kwiganika nsumba ng'wichane. Leka nakuwile duhu ya nghana.
Ng'wanakang'wa anamwambia Hangwa, wewe ni rafiki yangu, lakini umepoteza uwezo wa kufikiria kabisa. Wewe ni rafiki yangu, lazima nikueleze ukweli.
Mawazo gake Hangwa, he. Mawazo gake Hangwa, nsumba ng'wichane. Mawazo gake Hangwa, he. Mawazo gake Hangwa, nsumba ng'wichane.
Ntemi wa Mabala ameanza kuzungumza na rafiki yake akimwambia, mawazo ni ya nini rafiki yangu? Mawazo haya, mawazo yanayokusumbua ni ya nini rafiki yangu? Anamuuliza Ntemi wa Mabala.
Ijikolo ja ha ng'wing'we jitakusajage mbagasa. Ijikolo ja ha ng'wing'we jitakubimbyaga miso.
Ntemi wa Mabala ameanza kumsihi rafiki yake kwamba mali za nyumbani kwenu zisikufanye ukaumiza kichwa chako. Mali za familia yenu zisikuvimbishe macho Hangwa, anamwambia Ntemi wa Mabala.
Ijikolo ja ha ng'wing'we jitakusajage mbagasa. Ijikolo ja ha ng'wing'we jitakubimbyaga miso.
Ntemi wa Mabala amerudia ile vesi ambayo ameiimba hapa nyuma, bado anamsisitiza rafiki yake Hangwa kwamba usiumize kichwa kwa sababu ya mali za familia yenu. Usiumize kichwa. Unavyokuwa unasikia mbagasa ni kichwa.
Cholaga jako, nango Hangwa, cholaga jako. Kacholaga jako, nango Hangwa, cholaga jako, Hangwa nigwage.
Ntemi wa Mabala bado anazungumza na rafiki yake Hangwa, anamwambia Hangwa, naomba unisikie, achana na mali za ukoo, tafuta mali zako Hangwa. Wewe ni rafiki yangu, naomba unisikie, achana na mali za ulisi.
Utajiteganilage jikolo ja hakaya Hangwa.
Ntemi wa Mabala bado anazungumza na rafiki yake Hangwa akimwambia, acha kupambania mali za nyumbani, usipambanie mali za ukoo Hangwa, naomba unielewe.
Iji nijo bachola babyaji bako gete. Uli ng'wana ngosha nang'we icholelage.
Ntemi wa Mabala bado anamsihi Hangwa, hizo mali unazozigombania wamezitafuta wazazi, wewe ni mtoto wa kiume, ukipambana utapata mali zako za halali, achana na mali za ulisi, anamwambia Ntemi wa Mabala.
Ulikalagwa winamilaga kulo sabo ja ng'waso.
Ntemi wa Mabala anasema unashinda kila siku umejiinamia kwa sababu ya mali za baba yako.
Ababyele ubasenge panga kulo yombo ja mashamba.
Wazazi unataka kuwakatakata mapanga kwa sababu ya kelele za mashamba.
Amang'ombe ugalemeje pye, bazunayo baduke baliluha.
Unataka kukatalia ng'ombe zote ili wadogo zako waishi kwa kuteseka.
Ishiliwa ukagujaga sagala, ihela wita guti mapalala.
Vyakula huwa unatapanya ovyo ovyo, fedha huwa unamwaga kama uchafu, anasema Ntemi wa Mabala.
Isongole temo nulwido igiki babyele bakaluha.
Ntemi wa Mabala anasema unayafanya haya bila uchungu wala haukumbuki kwamba wazazi waliteseka.
Inzala yagenihaga buli gwa, babyaji bakombaga makobe.
Wazazi walipambana na njaa mara kwa mara, walikomba mboga za majani, lakini haukumbuki Hangwa kwamba wazazi waliteseka.
Alemeleja mabuzenganwa, kena kwidemeleja, babyele bako Hangwa bakaluhaluha, leka nakutambulile.
Hangwa, wazazi wako wamekukuza kwa kufanya kazi za vibarua, wamechunga ng'ombe za matajiri ili wewe waweze kukuhudumia. Hangwa, unakosea kabisa. Acha nikwambie ukweli, anasema Ntemi wa Mabala.
Okoyaga giki unamhala Ng'wana Machiya nu nke.
Ntemi wa Mabala bado anasema amehangaika mno baba yetu huyu mzee Ng'wana Machiya pamoja na mama ambaye ni mama yake na Hangwa. Wameteseka mno kiukweli, anasema Ntemi wa Mabala.
Balimilijaga nu matongo ga ming'wana.
Ntemi wa Mabala anasema wazazi hawa wamesota mno kwenye mashamba ya watu wakipiga vibarua.
Bamsumila mu makanza ga nzala.
Wakiwa wanatafuta pesa za kuhemea wakati wa njaa, anasema Ntemi wa Mabala.
Ojigwashe jikolo hangi jabiza ja kwikeneja. Ii, ya kushingisha badugu bane.
Ntemi wa Mabala anasema mzazi wake na Hangwa baada ya kubahatika kupata mali zimeleta ugomvi, inasikitisha, anasema Ntemi wa Mabala.
Mawazo gake Hangwa, he.
Naam, asante sana kwa wewe ambaye uko karibu na sisi hivi sasa, na hii ni vesi ambayo ameirudia hapa Ntemi wa Mabala, ni ile ambayo ameimba huku nyuma na tumekwisha kuitafsiri. So kama haukuipata vizuri, unaweza ukarudi hapo ili uweze kuenjoy vizuri. Asante sana James Mlinzi toka Kahama mjini, unasema uko karibu na redio yako hivi sasa na unaendelea kuenjoy maisha na Itemo TV. Asante sana kwa kuwa na sisi, bado tunainyamvua.
Cholaga jako, cholaga jako, nango Hangwa, cholaga jako, Hangwa nigwage.
Ntemi wa Mabala bado anazungumza na Hangwa, anamwambia tafuta mali zako Hangwa, achana na mali za ulisi, naomba unielewe mimi, tafuta mali zako Hangwa, achana na mali za ulisi, anasema Ntemi wa Mabala.
Wakikongwelaga na shati kwikeneja jikolo, ala bajichola batali beshema.
Ntemi wa Mabala anamwambia Hangwa, mmevua mpaka mashati kugombania mali ambazo hamkuzitafuta nyinyi. Wakati huo huo, wale waliozitafuta bado wako hai.
Ya soni Hangwa. Ibujage okolile nsumba ng'wichane.
Ntemi wa Mabala anamwambia, hii ni aibu Hangwa, jiulize, umeshakuwa rafiki yangu. Hii ni aibu, jiulize mara mbili, umeshakuwa mtu mzima rafiki yangu.
Unamhala kuyombaga Hangwa ulu babyile uchole bangi.
Babake na Hangwa anasema, kama ni wazazi, tafadhali naomba utafute wengine, nimeshachoka kabisa, anasema babake na Hangwa.
Ngikulu akuyombaga hambu inda yako niyo ifunya.
Mama yake na Hangwa anasema kama angejua kwamba mambo yatakuwa hivi, mimba angekwisha itoa kabisa, anasema mama yake na Hangwa.
Degeleka baleyombe mihayo midito babyedila ha ngholo.
Ntemi wa Mabala anamwambia Hangwa, wasikilize wazazi wanaongea maneno mazito kabisa, wameshachafukwa moyo.
Hangwa, nyando debujaga hose nenge ja maganiko.
Ntemi wa Mabala anamwambia Hangwa, haujiulizi, haujiulizi kwa makini, jiulize kwa makini Hangwa, anasema Ntemi wa Mabala.
Ilichola liti lwande nyanda bakasabilaga nulu busuluja.
Ntemi wa Mabala anamwambia Hangwa, utafutaji hauko sehemu moja, unaweza ukatajirika hata kwa kufanya biashara. Fanya kazi Hangwa, achana na mali za ulisi, anasema Ntemi wa Mabala.
Esabo jile komboka Hangwa damaga, kukomakola malu.
Ntemi wa Mabala anamwambia mali ziko mbugani Hangwa, mali ziko majarubani Hangwa, jikaze ukung'ute majani ili uweze kupata mali Hangwa.
Iko kaduma kusoma Hangwa, handatelaga, mpini kutalembaga.
Kwa kuwa ulishindwa kusoma Hangwa, ushikilie mpini kwa makini sasa, maana kilimo hakidanganyi.
Buli gungi kulwa kulilaga, obyala bana kaba badamane kwicholela.
Ntemi wa Mabala anasema kila siku mama mzazi wa Hangwa huwa analia huku akilalamika kwamba amezaa watoto gani ambao hawajui kabisa kujitafutia, anasema Ntemi wa Mabala.
Unamhala nang'we atunga na hajikuba. Angalilagi ng'wakonge bizumo. Shabo byokulelelwa na ntale.
Ntemi wa Mabala anasema baba mzazi kifua kimejaa, ana hasira, analia ndani kwa ndani. Ntemi wa Mabala anasema ni jambo baya mno mzazi kumlilia mtoto wake. Angalieni, mnakwenda kupata laana, anasema Ntemi wa Mabala.
Ele shabo wihango kulelelwa na myele sagala. Ele shabo bino, ele shabo bino.
Ntemi wa Mabala anasema ni jambo baya sana kwa mtoto kuliliwa na mzazi wake. Ni vibaya sana, ni jambo baya mno, anasema Ntemi wa Mabala.
Ele shabo binyando kulelelwa na myele agaya. Ele shabo bino, ele shabo bino.
Naam, hii ni verse ambayo tumeitafsiri hapa nyuma, unaweza ukarudi hapo ukaielewa kama haukuipata vizuri. Itemo Itemo ndio jina langu. Tunaendelea kuinyamvua, tunasikika poa tukiwa pande za Masumbwe mjini. Unaweza ukashare na sisi pia kwenye 0757177077. Ntemi wa Mabala, nyimbo inakwenda kwa jina la Hangwa, bado tuko nayo.
Amate ga myele gawiza duhu ulu alikufuha ayegile.
Ntemi wa Mabala anasema mate ya mzazi ni mazuri tu pale anapokutamkia maneno akiwa ana furaha mzazi huyu, anasema Ntemi wa Mabala.
Aliyo baba ulu ukuyombela mihayo akolilwe, utalabyedecha biya ha welelo.
Ntemi wa Mabala anasema mzazi akikunenea maneno akiwa na hasira, hakika hauwezi kufanikisha jambo lolote kwenye hii dunia, anasema Ntemi wa Mabala.
Ogohaga sana kulililwa na ntale, ukuzung'wa.
Ntemi wa Mabala anasema ogopa sana kuliliwa na mtu mzima, utalaaniwa.
Ng'wana Kang'wa nalisombola. Abana tangalilagi hichola, nubatunza babyele.
Ng'wana Kang'wa ambaye ni Ntemi wa Mabala anasema, Ng'wana Kang'wa mimi bado ninawaeleza watoto, tuangalieni kwenye jambo la kutafuta mali, tuwatunze wazazi wetu, anasema Ntemi wa Mabala.
Lyadekelwa mpelanu. Nulu lilidekelwa likulongelagwa.
Ntemi wa Mabala hapa anasema limejazwa na mwenye hasira. Hata kama linamwagikia mwenye hasira bado anajaza. Ntemi wa Mabala hapa anazungumzia uwezo wa vile ambavyo amefanywa na watu wake fulani. Anawajua yeye, mimi siko sana huko hii leo.
Aleke maka kuseseja, seseja.
Ntemi wa Mabala hapa anakwambia jaribu kukimbia kimbia, jaribu kupiga piga jalamba. Tuendelee kumsikiliza Ntemi wa Mabala huyu Ng'wana Kang'wa.
Badegeleke na kwilolela bana welelo.
Ntemi wa Mabala anasema wasikilize pamoja na kutizama walimwengu.
Lyalutwa, lyalutwa, lyalutwa. Ulu ukolya ukagwila na tenene.
Ntemi wa Mabala anasema limetupiwa, limetupiwa, limetupwa, limetupwa. Hapa hatujajua ni lini, lakini pale mbele anasema litakakokwenda kudondokea siyo yeye, siyo yeye. Atakwenda kumtaja ambaye atakuwa amelitupa. Tuendelee kumsikiliza.
Kolagwi ng'wana Kailo namhala, nulu wa ng'wa Kaselya.
Ntemi wa Mabala anasema pale litakapokwenda kuangukia basi msimlaumu yeye, mnatakiwa mchukie huyu mwana Kailo, Juma Kailo, mwana Kaseria pengine. Huyu ndiye mganga wake na Ntemi wa Mabala. Huyu ndiye babake. Huyu ndiye babake na Ntemi wa Mabala kwenye hizi sanaa za uimbaji. Kwa hiyo bado anakukumbusha kwamba ukitaka kumchukia huyu mwana Kang'wa utakuwa umemwonea. Ni bora umchukie babake ambaye ndiye Juma Kailo. Na hisi na huku alikosema mwanzoni, kama ulikuwa unasikiliza vizuri, alisema kwamba limejazwa na mwenye hasira. Na hisi utakuwa umeanza kugundua kitu hapa sasa kwamba mwenye hasira ni huyu sasa aliyetajwa hapa ambaye ni Juma Kailo, ndiye aliyelijaza. Kwa hiyo limejaa na likazidi linamwagikia, lakini bado anajaza huyu mwana Kailo. Mimi sina la ziada, niwatakie usiku mwema. Itemo Itemo ndio jina langu. Tukutane popote pale ambapo tunaweza tukakutana, unaweza kushare na mimi pia kwenye 0757177077. Tulikuwa na Ntemi wa Mabala, mwana Kang'wa, wimbo ulikuwa unakwenda kwa jina la Hangwa. Nikutakie siku njema.
Aliyo ning'waleka abo mukwikenejaga sabo ja babyele, aliyo batali beshema. Ning'we ababyele, muyubawila gete abana bing'we uko ng'wajingeja sabo. Ali nguno bangi baliyukula bajisanga jili pado hakaya. Batamanile giki ng'wakoyakoyaga, nose ng'ukajipandika. Bati na buchungu ni mali. Isaka Silimu na Mpanda, Igese jago aliyebete maji moto, muli badau batale na basambazaji ba mimbo ga asili. Tumamagi gete milimo badugu bane. Kolobelaga lukumo, ubite maigunga, unigese jo namhala ng'wana Masende, u Paulo. Choji o sabo namhala. Yego tinginage ngoma ya Mgahama.
Mass Media Records.
Ulu umona munhu okoja jikolo ja halali, umane ofuma kule. Choji ung'wenuyo. Alugupandika jikolo bo nzila nguhi iti chiza. Badalamaga ha welelo. Uli dima dima. Sumu ya mamba. Itwalage mhola jane Mamologolo. Ukanigese ja balimi na basabi ba ng'ombe, abafuma gose ja Basukuma. Bukaga, bukaga, bukaga. Bukaga nyanda jipolopolo. Bawilaga ba Mabasa, makanza ga milimo aya. Upola nundo ya ng'wana Lutema, unamhala Lumashi, obyala ntemi. Yaya nguzu masalasala duhu. Ijikolo jako ni jako, ija hakaya ni ja hakaya. Hangwa, jitunzage sabo ja ng'wa seng'we, jilang'wambeleja na butongi. Ng'waigwa bana welelo. Yene ye mihayo ya ng'wana Kang'wa.